Nisimame na nyie wananchi walio wengi, hatutaruhusu mtu kuondolewa Mabwepande kwa sababu zisizokuwa na msingi. Chama cha Mapinduzi ndio kinasimamia serikali, wala sisi hatusimamiwi na serikali. Sisi ndo tunaotoa maelekezo kwa serikali. Tunawashukuru sana wale walioanza mchakato wa kuzungumza na wale ambao wanadai ni wenye mashamba, lakini lazima tukubaliane wote, kimsingi mwananchi wa Mabwepande anatakiwa alipe kwa kiwango cha chini. Natambua kuna migogoro huku kati ya mbunge, diwani na wenye viti wa mitaa, natambua. Lakini migogoro mingine ni mvutano wa kimaslahi. Sasa mimi nataka niwaambie, mwenyekiti, diwani, mbunge wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kimsingi sisi wote lazima tukubaliane kwamba anayepaswa kuhudumiwa vizuri ni mwananchi. Tumesikia hapa ziko kauli, mimi nafuatilia sana wilaya yangu, najua ziko kauli, wengine 6,500, wengine 4,000. Kauli sahihi ni 4,000, na ndiyo kauli anayosimama nayo mbunge wenu. Kwa hiyo lazima na sisi wengine tubadilike. Tusipobadilika tutakumbwa na mafuriko.
Sema baba, sema.
Tunaelewana wenyeviti wangu eh? Besta, wewe na wewe ni mshikaji bwana. Usije baadaye ukasema oh, mwenyekiti uliniacha. Lazima nenda kwenye ile slogan, si ndio? Nani mwenyekiti wangu wa Mbopo eh? Si ndio wewe hapo eh? Lazima tukubaliane kwamba wananchi wanahitaji unafuu. Hawa watu hawa walikuwa wapi siku zote? Wanatuacha tujenge, leo unakuja kumwambia mtu ondoka. Mimi siwezi kuwa upande huo. Mimi lazima nitakuwa upande wa wananchi walio wengi. Na nyie viongozi wa chama lazima muwe upande huo, ndio upande utakaotupatia kura.